Kwa baada ya kukaa hicho kikao, naomba niwape taarifa rasmi wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga
Ndio, waisikie kutokea hapa Sports Arena sasa.
waisi kabisa. This is a breaking news
Ndio. Bwana, hii breaking news bwana, wana Yanga na wasikilizaji.
na Watanzania
Isikilizeni vizuri.
kabisa. Officially klabu ya Yanga inamtambulisha Zlatko Krmpotic
Zlatko Krmpotic.
kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga officially.
Ndio, huyu anatoka wapi?
Huyu anatoka Yugoslavia.
Yanga wanarudi katika falsafa ya Yugoslavia ya zamani ya.
Na kwa muda gani?
Huyo labda nieleze sifa zake kabla ya mkataba.
Yes. Ndio.
Huyu ni senior player wa national team ya Yugoslavia. Ameshiriki kuitumikia klabu nchi yake kwa mechi 400, 400 games. Mechi 400.
400.
400.
Ndio.
Klabu yake ya Star Belgrade, nafikiri wote tunaifahamu.
Yeah, Red Star Belgrade.
It's the biggest team.
Red Star.
Ameshiriki nayo Champions League, ameshiriki mashindano yote ya kwao, wamechukua ubingwa wa nchi yao akiwa mchezaji wa klabu hiyo. Ameshiriki World Cup ya Spain ambayo ilifanyika Spain akiwa kama mchezaji wa national team yao Yugoslavia.
Ndio.
Ameshiriki mashindano mengi ya kimataifa akiwa kama mchezaji.
Ndio.
Tukitoka huko sasa, tukija kwenye sifa zake nyingine sasa za kwenye technical aspect, amekuwa bingwa wa klabu bingwa ya Afrika
Yes.
Bingwa wa klabu bingwa ya Afrika
akiwa anaifundisha TP Mazembe.
Englebert.
Yes. Kwa hiyo sijui sasa nianzie juu nishuke chini au nianzie chini niende juu?
Ah, bana, hebu Wamagile mwelezee anzia.
Anzia chini kwenda juu.
Vyovyote vile watu watapata tu.
Anzia chini kwenda juu.
Ana experience ya Afrika sana.
Ndio.
Amefundisha vilabu vingi, amefundisha kwao huko, lakini Afrika amefundisha APR, amefundisha Polokwane City ya South Africa na amefundisha Zesco United ya Zambia akiwa mabingwa wa Zambia, akiwa mabingwa wa Super Cup ya Zambia, akiingiza klabu ya Zesco kwenye quarter final ya Confederation Cup, na akiwa na TP Mazembe akachukua ubingwa wa Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wa Yanga na wapenzi na Watanzania kwa ujumla, listi yetu sisi kama waajiri tuna list kubwa sana. Yaani kumkosa kazi haimaanishi ndio mwisho wa dunia.